Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni mfanyakazi wenu, mtangazaji wenu mwenye anawaletea taarifa za kikweli bila kuogopa, Bwana Ezra. Kwa hivyo cha msingi kile ambacho unapaswa kukifanya mpenzi mtazamaji ni kupiga subscription, kubonyeza kengele, alafu sambaza hizi kanda kuelekea kwa vikundi vingi, iwe vya WhatsApp, vya Facebook, pamoja na vile vile Twitter, Instagram, watu wengi waweze kupata hizi taarifa. Nakumbuka kwamba Jumapili kesho saa 2 usiku tuko na kikao hapa hapa live na waalika. Utekaji nyara umeweza kurejea Tanzania. Wale ambao wanazungumza ukweli na wanakosoa serikali ya Samia Suluhu Hassan muuaji wanatekwa. Hata mimi ningekuwa Mtanzania, ningekuwa ndani ya Tanzania, mimi ningekuwa nimetekwa nyara kitambo, kwa sababu vile ambavyo ninawalima, vile ambavyo ninawaeleza wananchi ukweli uozo ambao upo Tanzania. So kama wananitafuta waambie mimi nipo mbali sana, hata sipo Tanzania. Wasome jina la hichi kituo. Wapenzi watazamaji, taarifa ambazo ninapokea ni kwamba kuna mzee ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii kukosoa serikali ya Samia Suluhu, mwenye anaitwa Clemence Mwandambo. Sasa usiku wa kuamkia hii leo, siku ya Jumamosi tarehe 22 Novemba mwaka 2025, Bwana Clemence Mwandambo ameweza kutekwa nyara kutoka nyumbani kwake, na taarifa hizi zimeweza kutolewa na kaka yake Clemence Mwandambo mwenye anaomba tafadhali wananchi waweze kusambaza hizi taarifa angalau ndugu yake aweze kupatikana. Taarifa zinazozagaa leo zinadai kuwa Clemence Mwandambo ametekwa nyara kutoka nyumbani kwake eneo la karibu na hospitali ya rufaa ya Mbeya na watu waliodaiwa kuwa ni askari polisi. Mashuhuda wanasema kuwa watu hao walikuwa na silaha za moto aina ya bunduki. Waliingia nyumbani kwake na kumchukua kwa nguvu kisha kumwingiza kwenye gari na kuondoka naye kuelekea kusikojulikana. Hadi sasa haijafahamika alipotekwa ama hadi sasa haijafahamika alipotekwa kupelekwa, jambo linaloongeza wasiwasi mkubwa kwa ndugu yake na watu wake wa karibu. Familia inaomba msaada wa kupaza sauti ili mamlaka husika zitoe taarifa, kufanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba usalama wa Clemence unapatikana haraka iwezekanavyo. Siku za hivi karibuni, wale ambao wanakosoa serikali ya Samia Suluhu Tanzania wamekuwa wakitekwa nyara na kupelekwa kusikojulikana. Mnajua mmoja wao ni Bwana Humphrey Polepole. Humphrey Polepole alitekwa nyara mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2025 kabla ya hata uchaguzi kuandaliwa Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakitekwa nyara na wa hivi punde ni Bwana Clemence Mwandambo. Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, Clemence Mwandambo huyu mwenye unazungumzia amekuwa akifanya nini kwenye mitandao ya kijamii? Mbona sisi hatumjui? Clemence Mwandambo amekuwa akitoa kauli kama hizi kwenye mitandao ya kijamii kukosoa serikali ya muuaji dikteta, mama mwenye aliweza kuua watoto kwa sababu anataka mamlaka, Samia Suluhu Hassan.
Nyinyi watu wa Tanzania, munatamka neno maridhiano, mnafikiri neno dogo sana hilo. Hilo neno kubwa, mnatamka tu neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu. Midomo yenu inatamka neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu.
Mioyo yenu imejaa machungu, tena bado mnasababishiana machungu, bado mnaendelea kuumizana, lakini vinywa vyenu vinanena maridhiano. Vinywa vyenu vimekuwa ni vinywa vya kinafiki, vinatamka neno maridhiano. Kwa siri mnatafunana, kwa siri mnakulana, kwa siri mnaumizana, lakini vinywa vinasema hey, maridhiano, tunatafuta maridhiano, tunatafuta maridhiano. Muwage wa kweli, maana kweli itakuweka huru. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Mi nachoka, maana nyinyi wote ni watoto wangu. Kwa herini, nimemaliza.
Tuseme wallahi wabillahi watallahi, hatutanii. Kuanzia kesho tunaanza taarifa rasmi kwa wahadhiri wote 3500 kila msikiti wapite Tanzania nzima kuanza kujipanga na kukabiliana na hao wanaoitwa wataandamana. Mtakuta tumekatana vichwa huko barabarani, wala hatuwatanii. Wallahi tunakwambieni, kwa sababu tunaona hii nchi sasa inakwenda kuchezewa chezewa. Najua wengine mtakata shauri yenu, lakini huu ndio uhalisia na wala hatupepesi macho. Tunawaeleza ili wajue, na ni bora muache, kwa sababu bora wajue.
Tutawakata vichwa. Dini ya haki, dini ya haki, tutawakata vichwa siku ya maandamano. Hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Tutawakata vichwa, kata vichwa. Dini ya haki, dini ya haki. Hii dini ya haki. Tutawakata vichwa. Tutawakata vichwa. Tutoke wote wa imani hii, tukawakate kate vichwa siku ya andamano. Hii ndio dini ya haki, dini ya haki. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo na hizi dini za haki hizi. Nachoka, nimemaliza. Zanzibar wanachaguliwa wabunge, wanakuja Tanganyika, na Tanganyika huku nako wanachaguliwa wabunge, wanabaki Tanganyika, hawaruhusi kwenda Zanzibar. Kwa hiyo Wazanzibari wanatoka Zanzibar wanakuja Tanganyika kuhudhuria vikao vya bunge. Watanganyika wanabaki Tanganyika kuhudhuria vikao vya bunge. Alafu wote wawili wamekusanyika kuitafuna Tanganyika. Kazanzibari kamebaki kule na bunge lake, kamebaki kule na rais wake, kamebaki kule na kila kitu chake, lakini wote wanakusanyika Tanganyika. Sasa huku Tanganyika wamekusanyika kuitafuna Tanganyika. Kula mbakishie baba, kula mbakishie baba, kula mbakishie baba. Ni kuila tu Tanganyika, kodi za Tanganyika, kila kitu cha Tanganyika. Hey jamani Tanganyika, jamani Tanganyika. Hey ngatere. Nimechoka baba yenu Clemence Mwandambo. Sasa aka katanganyika aka sijui mwisho wake ni nini. Nimemaliza baba yenu.
Nina imani kwamba umeweza kumfahamu huyu bwana. Huyu ni mzee. Huyu ni mzee bwana, miaka yake imeenda. Hata waoni kwamba huyu mzee amechoka. Huyu mzee amechoka bana. Hata heri wangekamata kijana kuliko mzee kama huyu bwana. Anaweza akashikwa na mshtuko ndani ya jela au mahala ambapo wameweza kumweka, ukuta amefariki. Na sijasema eti kwamba amefariki, lakini nimesema kwamba huyu anaweza akavamiwa na mshtuko. Huyu ni mzee bwana, hata ni heri wangemwacha. Hizi kamata kamata zimeanza kurudi Tanzania kipindi ambapo vijana wanaandaa maandamano makali tarehe 9 Disemba, maandamano ambayo kulingana na taarifa ambazo zilitolewa na vijana wa Tanzania ni ya mfululizo, ni ya mwendelezo bila kikomo, kuhakikisha kwamba Samia Suluhu anaondolewa madarakani. Watanzania wamesema kwamba wataandaa maandamano kwa sababu hawakumchagua, aliweza kujisimika, alijilazimisha mamlakani kwa kuiba kura. Vile vile wataenda kuandamana kudai haki ya wapendwa wao ambao waliuliwa kwa halaiki katika uchaguzi ambao ulifanyika Tanzania Oktoba, na mauaji yakazuka baada ya Samia Suluhu kupeana amri kwamba yeyote mwenye ataonekana nje akatwe na kupigwa risasi. Sasa ninashangaa hii serikali inasema kwamba inataka mazungumzo ya maridhiano. Mazungumzo ya maridhiano ambayo wanayazungumzia wanataka yafanyike kivipi kipindi ambapo kamata kamata zinaendelea Tanzania, kipindi ambapo hakuna uhuru wa mazungumzo Tanzania, kipindi ambapo hakuna uhuru wa kujieleza Tanzania? Wanataka mazungumzo ya nini? Nikimalizia, mbona serikali inawakamata kamata wa Tanzania wale ambao wanakosoa muuaji Mama Samia Suluhu na vibaraka wake? Number 1, wanataka kuuza uoga kuelekea kwa Watanzania ambao wanaandaa maandamano tarehe 9 Disemba mwaka 2025 ili waache kuandamana. Wanataka kuwatisha eti kwamba ukionekana ukizungumzia maandamano, ukikosoa serikali unatekwa. Namba 2, wanataka kulazimisha wananchi wamkubali Samia kwa kunyamaza, wasiseme kwamba aliiba kura. Namba 3, wanataka kulazimisha Watanzania wasisungumze kwamba Samia Suluhu aliweza kuhusika kwenye mauaji ya halaiki ya kimbari ya maelfu ya Watanzania, ndiposa ICC isipate presha ili kuanzisha uchunguzi wa maafa ya halaiki Tanzania. Kumbuka kwamba ili ICC iweze kufanya uchunguzi Tanzania, lazima waweze kupata presha kutoka kwa mashirika na kutoka kwa wananchi. Sasa Samia ameweza kugundua kwamba huenda ICC kaanzisha uchunguzi kwa presha ambayo inatokana na Watanzania, kwa hivyo ameanza kuwaandama. Namba 3 au namba 4, unapaswa kujua hii kamata kamata ndani ya Tanzania imeweza kurudiwa ama imeweza kurejelewa baada ya CNN kutoa ripoti kamili kwamba watu wengi waliweza kuuawa Tanzania. Na kulingana na mtangazaji wa CNN, watu wengi sana waliweza kumpea ushahidi tosha kwamba Samia aliweza kuhusika na mauaji. Kwa hivyo Samia anawakazia wale wote ambao wanaonekana kwamba wanatoa taarifa za kuweza kukosoa serikali yake, anataka watulie, wasimkosoe. Huyu mama naona hii miaka 5 hatamaliza mamlakani, ataondolewa mamlakani jinsi ambavyo rais wa Madagascar aliweza kuondolewa, rais wa Bangladesh aliweza kuondolewa, jinsi ambavyo rais wa Nepal aliweza kuondolewa. Kwa hivyo sambaza hii kanda kuelekea kwa watu wengi ili waweze kujua kwamba bwana Clemence Mwandambo ameweza kutekwa nyara ili usalama wake uweze kujulikana. Vile vile wapenzi watazamaji, na wakumbusha kwamba hapo kesho tarehe 23 mwezi wa 11 Jumapili saa 2 usiku masaa ya Afrika Mashariki na saa 6 mchana masaa ya Amerika nitakuwa hapa live. Kwa hivyo ninawaalika muweze kujiunga nami kipindi ambapo tutakuwa tunazungumzia maafa na utekaji nyara na serikali ya udikteta Tanzania na ukandamizaji Tanzania. Ninyi nitawapea nafasi muweze kutoa maoni yako au maoni yenu. Asante kwa kunisikiliza. Sambaza hizi kanda.